Ijue siri aliyoitumia P Diddy kuonekana kijana ijapokuwa ana umri mkubwa. Ijue siri hii. Siri hii itakusaidia kuwa na muonekano mzuri, kuonekana kijana, kuharibu seli zote ama kuondoa seli zote zilizoharibika kwenye mwili na kufanya mwili uzalishe seli mpya. Na hii itakufanya uongeze mvuto, uongeze ushawishi, uongeze nguvu na pia uonekane kijana kabisa hata kama umri umeenda. Huwa na washauri vijana, kama we ni kijana hautaki kuzeeka, hautaki kuonekana umezeeka, hautaki kuonekana umri umeenda, hata kama hauna hela, tumia mbinu hizi zilizomfanya P Diddy aonekane kijana wakati ni mzee. Njia namba moja ni njia ya kufunga kwa vipindi. Njia ya kufunga kwa vipindi tunaita kitaalamu intermittent fasting. Funga kwa kipindi cha masaa 16 au masaa 24. Jiwekee utaratibu wa kufunga. Kufunga huwa kunachochea mchakato unaoitwa autophagy. Autophagy ni kile kitendo cha mwili kuondoa seli zilizoharibika kwenye mwili na kuzalisha seli mpya. Kwa hiyo ukifunga, maana yake una limit intake ya vyakula vya wanga na sukari, hivyo unaruhusu huu mchakato uanze. Na huu mchakato ukianza, utaanza kuona ngozi yako inanawiri, utaanza kuona mwili wako unakuwa mwepesi. Kama ulikuwa na mauzito, manyama uzembe, utaanza kuona yanatoweka. Kama ulikuwa na hali yoyote ile ambayo inakuletea sintofahamu, utaanza kuona vyote vinatoweka. Hii autophagy inachochewa zaidi na kufunga kwa vipindi. Acha kula kwa muda wa masaa 16 mpaka masaa 24. Hii ndo njia namba moja iliyomfanya P Diddy aonekane kijana wakati ni mzee. Na yeye alishawahi kusema kwamba watu wananiona mimi ni kijana wa miaka 30, kumbe nina miaka 54. Hii ndo formula aliyokuwa anaitumia. Kwa hiyo na wewe kama unahitaji kuwa hivyo, unaweza ukatumia formula hii. Lakini njia ya pili ni lishe yenye mafuta mengi na wanga kidogo. Lishe yenye mafuta mengi na wanga kidogo. Na hii lishe huwa tunaita kitaalamu ketogenic diet. Ketogenic diet ni lishe ambayo inaundwa na kwenye sahani yako unakuwa na mafuta mengi, unakuwa na vyakula vya mafuta, mafuta mazuri kwa wingi, na unakuwa na vyakula vya wanga kidogo, na tunasema at least gramu 20 mpaka 50, alafu unakuwa na vyakula vya protini kiasi. Ukitengeneza hii lishe ukawa unakula pale mara baada ya kufunga, itakusaidia kuingia katika mchakato mwingine ambao unaitwa ketosis. Ketosis huu ni mchakato ambapo mwili unatumia mafuta kama chanzo cha nishati kuliko kutumia wanga, kwa sababu wote tunajua kwamba vyakula vya wanga vimekuwa changamoto ama vimekuwa sababu ya magonjwa mengi ya lishe, ikiwepo na uzito mkubwa, manyama uzembe, presha, kisukari na magonjwa mengi ya lishe. Kwa hiyo ili kuondoa hivi vyakula kwenye diet yako, basi unatumia hii ketosis au unatumia hii ketogenic diet. Ketogenic diet. Ukifanya hivyo utaanza kuona mwili wako unarudi katika shepu ile ile uliyokuwa unaitaka wewe. Mwili utajitengeneza wenyewe, mwili utajiumba upya mwenyewe, na hivyo utaongeza mvuto, utaongeza ushawishi na utaonekana kijana zaidi. Hii ni njia ya pili ambayo P Diddy aliitumia kuonekana kijana japokuwa yeye ni mzee. Na njia ya tatu ni njia ya kula protini kiasi. Usile protini nyingi, kula protini kiasi.
Na hapa ninashauri ule protini kama mayai, yani ule mayai, ule na nyama ambazo hazina mafuta mengi. Kula mayai na kula na nyama ambazo hazina mafuta mengi. Mayai huwa yana sifa ya kuimarisha misuli, yana sifa ya kuimarisha misuli, na at least kwa siku ule mayai 3 mpaka 6 yaliyochemshwa au yaliyokaangwa, ila kama utaamua kuyakaanga basi tumia mafuta masafi, tumia mafuta ya nazi, tumia mafuta ya mzeituni. Hii ni siri ambayo imefanya wazee wengi waonekane vijana na imefanya vijana wengi waendelee kuonekana vijana kwa sababu wanajua siri hizi. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa hujui, basi hii ni siri ambayo unatakiwa uijue leo. Hii ni siri namba 3. Siri namba 4 ni kufanya mazoezi ya kunyanyua vyuma. Kufanya mazoezi ya kunyanyua vyuma. Nenda gym, nyanyua vyuma ama tengeneza nondo nyumbani kwako, nyanyua vitu vizito. Hii kunyanyua vitu vizito itakusababisha kuimarisha misuli yako. Misuli yako ikiimarika, misuli yenyewe itaanza ku consume mafuta. Misuli yenyewe itaanza kutengeneza mwili katika shape unayotaka wewe. Kwa hiyo anza kufanya mazoezi ya kunyanyua vitu vizito. Usijihurumie kwa sababu mwili wako wewe mwenyewe haukuhurumii. Ukizembea tu unene unakufuata, magonjwa yanakufuata. Kwa hiyo tumia mbinu hizi uonekane kijana, uondoe seli zilizochakaa mwilini na uzalishe seli mpya zitakazokufanya uongeze mvuto na uwe na shepu ambayo ni nzuri. Kwa kuzingatia haya yote, utaweza kuondoa seli zilizoharibika kwenye mwili, na hapo utakuwa umetimiza matamanio yako ya kuonekana kijana. Lakini hizi formula ama hizi mbinu hazikufanyi uonekane kijana tu, bali zinafanya kinga yako ya mwili iwe imara zaidi, zinaongeza kinga ya mwili zaidi na zaidi. Kwa hiyo wewe kushambuliwa na magonjwa itakuwa ni jambo ambalo sio kabisa. Lakini pia kama wewe tayari una magonjwa kama presha, sukari, madonda ya tumbo, matatizo ya presha, matatizo ya bawasiri na kadhalika, yote yatapona kupitia hii prosesi.